Hello there. Karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Hapa kwenye Fungua Neno tunakuja pamoja kama Wakristo, tunakuja pamoja kama watu ambao wanalipenda neno la Mungu, alafu tunalisoma neno la Mungu. Tunalisoma tukiamini kwamba hili neno ni kweli, ya? Mzaburi anasema kwamba hili neno ni kweli na limejaribiwa. It is tested and trialed and it is proven to be truth. Eh? Kwa hiyo hili neno tunaliheshimu, tunalitii, tunalifuata, tunaliamini kama ni neno la Mungu. Yeah? Hivyo basi, chukua Biblia yako, take your copy of God's word, fungua neno, open the word, twende kwenye sura ya 5, hii ndio sura ya mwisho ya waraka wa kwanza wa Petro. Petro yuko anawaandikia Wakristo ambao wako wanawindwa, wamesambaa kwenye maeneo mbalimbali ya Asia Minor. Anawatia moyo kwa sababu wanateseka kwa sababu ya imani yao. Eh? Hivyo basi kwenye episode ambayo imepita tuliangalia mstari wa 6 na mstari wa 7, tukakumbushwa na Petro kwamba kumbe tunatakiwa kunyenyekea kama Wakristo, tumeitwa kuwa wanyenyekevu, ya? Hayo ndiyo maisha ambayo yanampendeza Mungu, maisha ya unyenyekevu. Tunanyenyekea kwa Mungu, tunanyenyekea kwa sheria yake, tunanyenyekea kwa mwongozo wake. Alafu hapa tunapewa assurance, there is a promise ambayo tunapewa. Tunaambiwa kwamba kila hofu, kila changamoto, kila wasiwasi ambao tunaweza kuwa nao wakati huu wa kunyenyekea, tunaupeleka kwa Mungu. Tukapewa ahadi kwamba Mungu anatujali, eh? Casting all your anxieties upon him because he cares for you. Mstari wa 8 unaendeleza hii theme kwamba je, sasa huu wasiwasi unapokuja, ya? Unapitia changamoto, unaishi maisha ambayo unataka kumpendeza Mungu, lakini kumbuka kwamba kuna realities kwenye haya maisha yetu, kuna certain realities ambazo hatuwezi tukazi-ignore. Hivyo basi mstari wa 8 anasema be sober in spirit. Utakumbuka kwamba hii sio mara ya kwanza anawaambia kuwa sober, eh? Kuna mara kadhaa huko nyuma ambapo aliwaambia kwamba kuweni sober in spirit, yeah? For the purpose of prayer, kwa ajili ya maombi yenu, be sober in spirit. Kwa hii theme anaiendeleza. Iko sober tuliongelea hapo awali kwamba ni kuwa na akili ambayo ni tulivu, kuwa na akili ambayo ni timamu, yeah? Kuwa na uwezo wa kupambanua mambo, kuwa na uwezo wa kufanya judgment ambayo ni sahihi, kufanya maamuzi na kutoa hukumu ambayo ni sahihi, eh? Anasema be sober in spirit. Be, anasema on the alert, eh? Uwe macho, uwe kwenye sehemu ambayo unaangalia, unaona kila kitu ambacho kinatokea. Hii lugha anaitumia kama lugha ya wale wanajeshi wa Kirumi ambao walikuwa wanatakiwa kuwa wamekaa chonjo, wako tayari wakati wote, wanaangalia adui atatokea wapi, eh? Huyo ndio Mkristo, yeah? And the reality ambayo anaipoint out hapa, anaisema your adversary the devil, eh? Your adversary the devil. Ili neno the devil anaongelea the accuser, yule mtu ambaye anakuja kukuwekea wewe hukumu, eh? Huyu ndio adui, huyu ndio shetani, eh? Na sijui kama ni hatari kwamba Wakristo wengi tunaishi maisha kama vile hatuna adui. Yaani tunaishi maisha tunasahau kwamba kumbe kwa kutangaza alignment yetu, kwa kutangaza ubia wetu na Mungu, kwa kutangaza kwamba sisi tumeamua kumwamini Mungu, ni tunatangaza vita na shetani, eh? Hivyo tunajikuta Wakristo wengi tunaishi tu maisha tunasahau kabisa kwamba kumbe tunawindwa, kumbe tunatafutwa kila wakati, eh? Every single time, every single second that passes, kuna ibilisi, kuna adui ambaye anakuwazia mabaya, kuna adui ambaye anakuwazia machafu, kuna adui ambaye anakuwinda, anatafuta namna ya kukushusha chini, eh? Sijui kama this is a reality ambayo Mkristo umefika sehemu ya kuiona, eh? Na kama hujampokea Kristo, jua hichi kwamba huyu adui amekushinda, eh? Huyu adui, huyu ibilisi, the adversary, the devil, ameisha kushinda, amekukamata, amekuweka kwenye kifungo ambapo wewe huwezi hata uka exercise your own free will, yeah? Huwezi. Uko kwenye sehemu ambayo umefungwa, umewekwa kama mtumwa na dhambi, umewekwa mtumwa kufanya mapenzi ya ibilisi. Ndicho ambacho Paulo anamwambia Timotheo wakati anawaambia kwamba hao watu ambao anakuletea mabishano ya aina mbalimbali, mafundisho ya uongo, hawa watu wamefungwa, wamefanywa kuwa watumwa na ibilisi kufanya mapenzi ya ibilisi, eh? Na ndio maana tunahubiri Injili. Injili hii tunaihubiri ili uwekwe huru, eh? Anasema utaijua kweli, Yesu anasema.
Na hiyo kweli itakuweka huru. Anaahidi kwamba pale ambapo mwana, yani Yesu Kristo akikuweka huru, basi utakuwa huru kweli kweli. Hebu weka imani yako katika Kristo. Dhambi haitakiwi kukusumbua kama inavyokusumbua. Uongo, uzinzi, uchoyo, ulaghai, mawazo machafu na vitu kama hivyo havitakiwi kukusumbua. Ukiwa katika Kristo unafanyika kwa kiumbe kipya. Yaani dhambi yako wewe inahesabiwa katika Kristo pale ambapo alikufa msalabani. Haki yake inahesabiwa kwako kama vile ambayo umeishi maisha matakatifu. Na yote inakuja kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kuamini kazi ya Yesu Kristo. Unaamini kwamba aliishi, unaamini kwamba alikufa, unaamini kwamba alifufuliwa na Mungu. Amini, muamini Bwana Yesu ili uweze kuishinda hii vita dhidi ya Ibilisi. Kwa hiyo Mkristo hapa Petro anamwambia kwamba be on the alert, kaa chonjo, kuwa macho, eh? Uwe makini, anasema, kwa sababu adui, the adversary, huyu adui, the devil, shetani, prowls around like a roaring lion, anazunguka huku na kule kama simba alao, kama simba ambaye yuko tayari kukula, eh? Anasema kwamba he's seeking someone to devour. Ibilisi anatafuta mtu wa kumeza, wa kumla. Kwa hiyo ni reality kwamba inabidi ukumbuke kila sekunde kuna ibilisi, kuna adui ambaye anakutafuta, anakuwinda kukukamata. Eh? Now, ukiwa umekaa kwenye mikono salama ya Mungu, eh? Ndio maana anasema hapa humble yourselves under the mighty hand of God. Mkono wa Mungu ambao sisi tunajinyenyekesha kwake is mighty, ni mkono wa nguvu, eh? Anasema kwamba you are dead with Christ, ulikufa na Yesu pale ambapo tulisoma kwenye ile series ya Wakolosai, you died with Christ and your life, anasema maisha yako yamefichwa katika Kristo. Hivyo kama wewe ni Mkristo ambaye uko makini, ni Mkristo ambaye una pay attention kwa Mungu, you are sober in your mind, basi uko kwenye mikono salama ya Mungu. Eh? Lakini usisahau this reality kwamba muda wowote ambao utatoa focus yako, muda wowote ambao utatoa focus yako kutoka kwa Kristo, muda wowote ambao utakuwa hauko sober, yeah? Akili yako haiko kwenye hali ya utimamu, eh? Umeruhusu tamaa za ulimwengu huu au mawazo ya ulimwengu huu na mienendo ya ulimwengu huu ukuchafue kidogo akili, u lose focus, umeacha kuangalia, kukaa chonjo. That time, kumbuka Ibilisi anasema Petro is looking for someone to devour. The point is hawezi akawala wote, lakini anatafuta ni nani ambaye anaweza kumla, ni nani ambaye anaweza kumwattack, eh? And so he's constantly looking, anasubiria wewe umpe upenyo, umpe upenyo yeye aingie, eh? Ndicho ambacho Mungu alikuwa anamwambia Kaini kwamba tazama, dhambi iko inabisha hodi pale mlangoni, usiifungulie, usiruhusu dhambi ikudominate, usiruhusu dhambi iingie, eh? Simama, kaa chonjo. Anasema push back, eh? Huyo ndio Mkristo, unaambiwa kaa chonjo, eh? Kuwa makini wakati wote, ibilisi anakutafuta, eh? That's a reality for a Christian. You are being hunted down by the devil. Yeah? I really pray kwamba hili neno litakukumbusha kukaa chonjo wakati wote. Amen.